Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Nakuja kama mchungaji Peter. I want to bless you. Nataka nikubariki, nataka nikubariki kwa jina la Yesu. Nataka kunena tu baraka mahali pote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Na baraka hizi nakubariki. Sisi tuna ujenzi wa kanisa. Tuna ujenzi wa kanisa na tunataka tumjenge Mungu kanisa. Tunataka tujenge kanisa, kwa njia nyingine tujenge madhabahu. Na mahali pote ulipo, ningeomba huwe mmoja wa baraka wa kujenga madhabahu pamoja na sisi. Na the more unapojenga madhabahu, unajenga madhabahu kwako nyumbani. Kwa maana tunapojenga hekalu, pia na wewe utajenga kwako. In the mighty name of Jesus. Utajenga na utajenga hii madhabahu pia itasimama mpaka kwako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezra 1 mstari wa 3 inasema, basi kila mtu katika nyinyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu aliyoko Yerusalemu. Mstari wa 4 anasema, na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo mahali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Ni Bwana anatuamrisha ya kwamba anasema tumjengee nyumba, tumjengee nyumba, tumjengee nyumba, na ndiye anasema ya kwamba na mtu na asaidiwe. Kwa hivyo mimi naomba utusaidiane mimi na wewe kumjengea Bwana nyumba, tumjengee Bwana nyumba mahali pote ulipo. Na ndio nimekusomea kitabu cha Ezra. Kitabu cha Ezra 1 mstari wa 3 na wa 4. Na mstari wa 4 anasema, na mtu yoyote aliyesalia mahali popote akaapo, mahali popote ulipo, uwe Saudi Arabia, uwe Amerika, uwe Mombasa, uwe Nairobi, uwe Sanzu, uwe Mtwapa, uwe mahali popote, ninaomba tusaidiane na wewe kumjengea Bwana. Tujengee tu Bwana. Ninaomba tuurushe mkono wako. Ndio Biblia inasema ya kwamba habari popote ulipo, hata kama ni hali ya ugenini, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu. Kwa hivyo nyinyi ndio mtanisaidia kujenga nyumba ya Bwana. Ninaomba nyinyi mnisaidie kujenga nyumba ya Bwana kwa fedha na dhahabu, hata wanyama. So hapa tuna akaunti yetu, tuna namba ya M-Pesa. Ukitutumia 100, 200, 20,000, kuna tajiri yuko, kuna mtu yuko pale anasema ningetaka hata mimi nijenge nyumba ya Bwana. Kwa hivyo mahali pote ulipo, tunaomba ya kwamba utusaidie na fedha na dhahabu kwa sababu ya kujenga nyumba ya Bwana. Tuna maono makubwa na maono haya yatatimia pia pesa sikiwepo. Kwa hivyo ninakuomba mpendwa, mahali pote ulipo, kwa baraka za Bwana, Mungu akubariki. Tusaidie kujenga, tusaidie kujenga katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tuna maono ya kujenga cathedral na tunataka tujenge Bwana hekalu kubwa mpaka we mwenyewe utakapokuja utafurahia katika jina la Yesu. Mahali pote ulipo, kwa jina la Yesu Kristo ninakuomba in the mighty name of Jesus utusaidie. Hapa chini kuna paybill, kuna account number, unaweza sema kuna KCB, kuna cooperative pale, kuna ingine pale, kuna sacco pale, kuna namba ya M-Pesa. We can send kile Mungu atakubariki nacho. Ukiwa Saudi Arabia, ukiwa mahali pote, tunakukaribisha kwa ujenzi wa kanisa. So matoleo yako ni baraka kwetu, matoleo ni baraka. So nataka nikubariki wewe unayesema ya kwamba lazima nitakuwa baraka katika ndani ya ministry hii. So I want to bless you in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninabariki mpendwa huyu aliyesema ya kwamba anataka pia awe wa baraka kwa kujenga nyumba ya Bwana. Ninambariki katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza baraka za Mungu siwe kwa mikono yake, na ninaamulisha atakapotuma pesa yake yenye atatuma kwa ajili ya ujenzi, Mungu wa majeshi mubariki na umbariki wakati anapokujengea, wakati akijenga, akiweka jiwe moja, akinunua mfuko wa simiti, mwingine akinunua chuma, mwingine akinunua tiles, mwingine akinunua mabati, mwingine akilipa fundi, mwingine Akinunua mchanga, Jehova, tunatangaza baraka pamoja na Roho wa Bwana, tunatangaza baraka pamoja na Mungu katika jina kutoka kwa madhabahu haya. Ukabariki aliye mgonjwa, ukamponye, asiyekuwa na kazi mpe kazi, in Jesus mighty name, kwa jina la Yesu Kristo. God bless you and God bless you. I declare the blessing of the Lord in Jesus mighty name. So Mungu mpendwa, Mungu akubariki. Mungu akikuguswa tu tubariki na kile Mungu atakubariki nacho, na hakika ukinunua mawe roli moja, ukinunua simiti, ukinunua nini, Mungu atakubariki. Shalom and shalom. God bless you. Shalom.